Karibu sana katika Wasaa Maisha Halisi, na leo tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi. Karibu sana siku ya Ijumaa leo, naamini siku yako imekuwa njema na naamini unafuatilia Wasaa Maisha Halisi popote ulipo. Asante sana kwa kuchagua kusikiliza Kila FM. Ndio, leo tunapata mwendelezo wa simulizi ya rafiki anaitwa Sesi. Ndio, yes, naamini unapata darasa zaidi kila siku unapofuatilia Wasaa Maisha Halisi. Na jana kuna sehemu ambayo tumekwama na wiki hii tunaikamilisha. Katika mengi ambayo sisi natamani tuweze kuyafahamu. Basi karibu sana tuweze kufuatilia pamoja sisi ambayo ametueleza kwa siku ya leo. Ndio. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama, sisi alishia nasi akatueleza yeye amefika nyumbani, ambapo huku sisi anatuelezea ni kwa huyu mpenzi wake, na sisi anasema amefika bila kumpa taarifa. Na chanzo cha kufanya haya, sisi anasema tangu ametoka, tangu amerudi siku kama tatu, siku kama nne, anasema anaona kama huyu mwanaume amebadilika. Yaani amebadilika kweli kweli. Yaani amekuwa ni mtu mwenye ubize na sababu nyingi. Ndio, ubize mwingi kweli kweli. Sisi anasema tangu nimefika hatujaonana. Yaani kuna kanamna, kuna kaubize, tunawasiliana tu. Nimekwama, nimekuwa bize, hizo zinakuwa ni sababu zake nyingi kweli kweli. Sisi anasema lakini mimi kufika hapa, yani kufika hapa nyumbani, kwa sababu mimi nina funguo, lakini nashangaa nafungua mlango ufunguke. Sisi anasema naona kuna namna basi kitasa ama kuna namna pamebadilishwa hapa. Sisi anasema basi mimi nimepiga simu lakini simu haipokelewi. Sisi anasema lakini nikampigia simu dada wa huyu mpenzi wangu, dada wa huyu mwanaume. Sasa anasema yani huyu ifi yangu. Nimepigia simu lakini naona kama kuna namna ameshtuka. Ananiuliza mara mbili mbili, upo hapo? Nikamwambia ndio, niko hapa. Sasa anasema alikata simu. Sasa anasema nimetulia hapa. Unajua na nimesimama hapa lakini moyo wangu unauma sana. Yaani kwa nini apokee simu zangu? Na kwa nini mlango abadilisha? Yaani kwa nini amebadilisha kitasa? Kwa nini pamebadilishwa hapa? Sasa anasema baada ya muda nakumbuka wifi yangu alinipiga simu. Akaniambia hebu njoo mara moja. Nikamwambia wapi? Njoo hapa, akanielekeza sehemu ambayo yeye yupo. Nikamwambia lakini naondoka mimi, nataka kumuona fulani. Amekwambia yeye yuko wapi? Kwa nini simu zangu hapokei? Sasa anasema lakini nakumbuka akaniambia hapana, wewe njoo basi mara moja tuzungumze. Kuna jambo nataka tuongee. Ni kama nimefika na muhitaji fulani, siwezi kuondoka hapa mpaka nimuone, kwa sababu na jambo kubwa sana la kuzungumza naye. Lakini pia simu hapokei, simu zangu hapokei, mimi nimesimama hapa, siwezi kuondoka, siwezi kuondoka mpaka afike. Yaani mpaka afike. Lakini basi unajua yuko wapi na kuitia nini mimi pia. Njoo basi mara moja au nikufuate hapo. Sasa anasema mimi nimetulia hapa nasubiri nijue kwa nini apokee simu, na kwa sababu hapa ni kwake, basi nasubiri pengine atafika. Sasa anasema wifi yangu amefika hapa, yani dakika tu niko nashafika hapa. Nikamwambia maana ulikuwa huko mbali. Akaniambia hapana, nimekuja spidi kwa ajili yako, nakwambia njoo tuonane, wewe hutaki. Sasa sisi unamsubiri mtu ambaye hujui anakuja muda gani? Unajua mimi nilikuwa nakuitia kitu gani? Sasa anasema lakini wifi yangu anazungumza na mimi, lakini yuko busy, kama yuko busy kwenye kuchati. Yaani yuko busy na simu kweli kweli. Akaniambia ingia kwenye gari tuondoke basi. Kuna sehemu nataka tukakae tuzungumze kitu. Sisi anasema niliingia kwenye gari ya wifi yangu hapa. Tunatoka, yani tumetoka eneo hili. Wifi yangu ananiambia kuna kitu anataka kwenda mimi tukazungumze naye. Sasa anasema tumefika hapa, nikamwambia yule ni ndugu yako, naamini kila kitu utakuwa unajua. Kwa nini apokee simu zangu? Na kwa nini napata mashaka? Unajua mimi ni mtu mzima, Kwa nini abadilishe? Siku zote mimi amenipa funguo, na kila ninapofika basi mimi hata kama yeye yuko mbali mimi naingia ndani naendelea na shughuli zangu. Kwa nini kanibadilishia? Sisi anasema nakumbuka wifi yangu akaniambia kitu. Akaniambia naomba nikueleze jambo. Unajua kwa kiasi gani umemwangusha mwenzako pia. Anasema umsikilize. Alikwambia usiondoke ukaondoka. Wakati ambao mwenzako anakuwa tayari, mwenzako ambaye yuko tayari kufanya jambo kwa ajili yako, anasema ulikuwa wewe uko tayari, una mambo yako, unasikiliza zaidi watu wa kwenu. Kwa hiyo kwa namna moja naona kama ameshindwa. Nikamwambia ameshindwa kufanya nini? Sasa nikwambie kitu Sisi, wewe ni mwanamke mwenzangu, lazima nikueleze ukweli. Ndio maana nimekwambia njoo tukutane hapa. Unang'ang'ania kumsubiri mtu ambaye wewe hujui nini kinaendelea. Uone sasa nakupa mwanga. Ni kwamba yeye anasema mimi alivyoniambia ameshindwa mahusiano design hataki. Nikamwambia wifi, unajua wapi tumetoka mimi na yeye? Anashindwaje kwa mfano? Anaanzaje kushindwa? Alichoshindwa hapo ni nini? Na mbona hata sikukaa muda mrefu? Mbona mambo yamebadilika ghafla? Kwa nini azungumze maneno na kwa nini asiniambie mimi? Wakati mimi na yeye ndo tunajua tumetoka wapi. Sasa anasema nakumbuka wifi yangu akaniambia, lakini naomba nikueleze ukweli, wewe ni mwanamke mwenzangu. Hivyo vyote ambavyo umeviona tayari vimempa mwenzako hatua. Yaani kuna namna tayari ana maamuzi, ana taratibu, ana mpango pia mwingine. Umeona, ndio maana hata ameniambia hivyo. Kwa hiyo anahitaji mimi. Sasa hayo unazungumza wewe, si ndio maana yake? Kwani kushindwa au sijakuelewa vizuri? Sasa anasema wifi yangu akaniambia kitu. Akaniambia mimi siwezi kumtamkia mtu neno kama hilo. Neno zito sana hilo. Kukuambia kwamba yeye hakutaki ni neno ambalo litakunyong'onyesha sana. Lakini linaendana na huo ukweli. Ana mwanamke mwingine, si ndio? Sasa nasema wifi yangu akaniambia ndio. Yaani nikueleze tu ukweli. Sisi yule ni ndugu yangu, mimi namjua vizuri. Na mimi naomba nikueleze ukweli. Yaani umeondoka, nimekutoa mazingira ambayo kingetokea chochote kibaya. Yeye hajamueleza ukweli mwanamke ambaye yuko naye kwa sasa. Hajamueleza ukweli kwamba alikuwa na wewe. Sasa nasema nikamwambia sio tu kumueleza ukweli, hata mimi pia hajaniambia kama ameniacha. Yaani kuna namna tu, mimi ni mtu mzima, kama vitu haviwezekaniki basi. Sasa anasema wifi yangu akaniambia ndio ipo hivyo. Kwa hiyo mimi nimefanya kuja kukutoa mazingira yale, kwa sababu chochote kingetokea, chochote kingetokea. Na wapo ndani, wapo na kila kitu wamebadilisha, ndio maana umeshindwa kuingia. Lakini huo ndio ukweli. Ni ukweli ambao unakuumiza, lakini nimesema nikueleze ukweli kwa sababu ni ndugu yangu, mimi namfahamu vizuri. Atakuzungusha tu hapo, atakwambia sipokei simu, sio atakwambia nipo busy, nipo hapa, nipo hapa. Lakini uhalisia upo hivyo. Sisi anasema niliumia sana. Yaani mimi niliumia kweli kweli. Nikamwambia ina maana mazingira yamekuwa hayo. Basi angepokea simu niambie ukweli kuliko yote haya, au angepokea simu niambie ukweli, hata nisingekuwa na haja ya kuja huku. Sisi anasema. Sisi anasema mimi niko hapa. Yaani maneno ambayo wifi yangu anazungumza ni kama mtu anazungumza kitu cha kawaida. Nikamwambia wifi yangu, lakini kuna vingi tumepanga.
Nimeshaambia na wazazi, lakini hata nyinyi mlikuwa mnafahamu mimi ni nani kwenye maisha ya ndugu yenu. Na wewe una mtazamo gani? Yaani wewe kama ndugu ambaye mimi unanifahamu na unamfahamu ndugu yako, wewe unaona alichokifanya kitu kizuri? Yaani wewe una mtazamo gani? Sisi anasema rafiki yangu, wifi yangu huyu namuuliza. Lakini nakumbuka alitingisha kichwa akasema nikwambie kitu. Sisi jifunze kitu kimoja kwenye maisha. Yaani wakati mwingine mwanaume akiwa amekuambia kitu kama hiko, yani amesema na ameshaweka hatua nyingine, usilazimishe vitu. Usilazimishe kwa sababu utateseka. Mimi nimeumia sana. Na nilikuwa najua pengine kuna namna mmeweza kuachana kwa amani, lakini nimejilaumu sana na nimemlaumu kwa nini hajakueleza ukweli. Kwa hiyo mimi kilichonileta pale ni kuja kulizuia so lisitokee, ugomvi wote usitokee, lakini ndio ukweli. Alafu kingine, sisi maamuzi ni ya mtu binafsi. Mimi nakupenda wewe na tumeshakuwa karibu kwa muda, lakini siwezi kuingia kwenye maamuzi ya ndugu yangu mimi. Sisi anasema nimwambie mimi nashukuru kama yamekuwa haya basi sawa, lakini natamani simu yangu najua hatopokea. Natamani umpigie simu, pigie simu na uweke loudspeaker, alafu kisha loudspeaker mimi nizungumze naye, azungumze kwa kinywa chake, aniambie tu ni kweli ameamua hivyo, ni kweli amepanga hayo ameyapanga. Sasa anasema wifi yangu akaniambia sasa lazima nimtumie kwanza message, kwa sababu nimekwambia wapo ndani na sidhani kama amemueleza ukweli aliye naye kwa sasa juu ya habari yako wewe. Kwa sasa mimi nampigia, mimi namtumia message, alafu akiwa sehemu ama akiwa na utulivu wa kupiga simu, kama mgeni wake pengine ameondoka, anaweza akaongea. Sasa anasema kweli wifi yangu alimtumia message dakika kama 5, nakumbuka alipiga simu. Kweli aliweka sauti hapa ili nizungumze naye kupitia simu ya wifi yangu. Alimwambia tu hebu malizana na Sesi. Sesi anasema anatamani asikie kauli yako, usiishie kunitumatuma mimi, yuko hapa anakusikia. Sesi anasema mwanaume aliniita kwa jina langu, nikamuitikia. Nakumbuka akaniambia kitu, akaniambia mimi dada aliyokuambia ndoa yako hivyo. Sasa nasema nikamwambia kwa nini umeamua hivyo? Yaani unaona ni sawa kabisa kusafiri, yani mimi nimesafiri kidogo tu, ina maana ushabadilisha mtazamo, ushabadilisha msimamo wako. Na mbona uliniambia utavumilia? Na mbona sijakaa sana na nimefanya upesi nirudi kwa sababu yako? Sisi anasema mwanaume akaniambia nimeshakwambia, sijui na kuonaje. Ghafla tu nimejikuta na kuchukia, nimejikuta na sikupendi tena, nimejikuta naota ndoto mbaya mbaya kwa ajili yako. Yaani najikuta tu sisikia amani kuwa na wewe. Sisi anasema maneno haya yasikie tu, wanasema kukataliwa. Kukataliwa kwa maneno kabisa, kwa maneno kama haya inaumiza sana. Sisi anasema nilishindwa kuendelea kuzungumza. Sisi anasema nililia sana. Nililia nikamwambia wifi yangu sioni kosa langu. Kosa mimi kuondoka, mbona nimerudi kwa wakati? Kosa langu mimi ni nini? Sisi anasema niliumia sana.
Niliumia kiwango kikubwa. Sisi nasema maisha lazima maisha mengine yaendelee. Niliruhusu maisha yaendelee, lakini katika namna ya hali ngumu sana. Hali ngumu kwa sababu kuna utulivu ambao nilikuwa nao, kuna mazingira ambayo tayari mimi nilikuwa nayo. Yaani nilikuwa tayari nimeshasema mimi huyu ndio mtu wangu kwenye maisha yangu. Sisi anasema niliruhusu maisha mengine yaendelee. Sisi anasema nilianza kutafuta kazi. Nakumbuka mwanaume aliniambia wala hata nisijisumbue kwenye masuala ya kazi. Atakaponioa yeye basi kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo sisi anasema mimi sikuwahi kutafuta kazi. Nikiamini nimerudi sasa niingie katika masuala ya ndoa, anioe kama alivyokuwa ameniahidi hapo mwanzo. Sisi anasema nilipambana kutafuta kazi na Mungu akanijalia, wala sikusumbuka sana. Sisi anasema nilipata kazi. Nilimpigia simu baba, nilimpigia simu na mama. Nikamwambia msisubiri chochote, hakuna chochote tena. Hivi ninavyokuambia baba, nimeshapata kazi, lakini katika masuala ya ndoa, masuala ya yule mwanaume tena futeni, haikuwa riziki tena, ndio hivyo imekuwa tena. Kwa hiyo acha tu nipambane nitafute pesa, lakini yule mwanaume tena sio kwangu, hayupo kwenye himaya yangu tena, siwezi kumpata na siwezi kumpata mwanaume kama yule. Nilimpenda sana baba, nilimpenda sana mama. Sisi nasema nazungumza na wazazi wangu hapa, ninalia kweli kweli. Nazungumza nao kwenye simu, ninalia kweli kweli. Lakini nakumbuka baba alimwambia mama kazungumze na Sesi. Mama alipata nafasi ya kuzungumza na mimi. Niliongea na mama, niliongea naye kweli. Lakini mama alinituliza akaniambia wa kwako yuko na utapata. Huyo hakuwa wa kwako. Mwanaume ambaye sio mvumilivu, mwanaume ambaye ameshindwa kuvumilia, sio mtu sahihi huyo. Mungu atakuletea mtu sahihi. Unakumbuka ulichoambiwa na ulichoahidiwa, kila kitu kitakuwa sawa. Utapata mwanaume ambaye ni sahihi, na kama umepata kazi kirahisi, hata mwanaume utapata kirahisi. Sasa anasema mimi nikaanza kazi hapa. Sehemu ambayo nimeanza kazi ni sehemu ambayo kuna upendo, ni sehemu ambayo wameniamini. Sasa anasema nimefanya kazi hapa ndani ya mwaka mmoja. Niliowakuta, walionikuta, kama tumebaki ofisini hapa ni wanawake watatu. Watatu tu, lakini wenzangu wote na washuhudia hapa. Unajua kuna ile kwamba sasa nasema kuna ile kwamba mimi kuna nafasi sasa hivi nimepewa hapa kazini baada ya mwaka kuisha. Nasema nimepanda cheo. Sasa nasema lakini kuna mabinti hapa wao wako chini yangu katika nafasi ya malipo, katika nafasi ya utendaji kazi, hata katika namna ya urembo. Ndio, lazima niseme hiki kitu, natamani nisikilize. Sasa anasema lakini wenzangu wanaolewa. Yaani kuna ile kwamba yani ndani kwangu ninazo kadi. Nimeshahudhuria sherehe nyingi za wenzangu hapa ofisini. Nakumbuka mpaka shughuli ya mwisho kuhudhuria, yani nibidi nisimame mbele, yani katika namna ya ushereheshaji, yule ambaye alikuwa anasherehesha, kwa sababu sherehe kama 4 mfululizo kwenye ofisi yetu tumemtumia MC mmoja. Unajua kuna ile kwamba kazi inakuwa ni nzuri, unasema basi ikifanyika na mimi ikifikia kwangu nitamchukua yule. Ndio, sijui unajua hiyo yes. Sasa anasema mimi MC waliniita mbele. Hapa ni ukumbini, akasema sasa katika namna ya utani, kwani humu ndani hakuna vijana, hakuna wanaume, mngejua huyu dada ni nani. Yani katika namna anajaribu kujitambulisha, yani kama kuninadi kiutani. Lakini watu wanasema utani wakati mwingine unatumika kufikisha taarifa, kufikisha ukweli. Sasa anasema mimi nacheka, yani katika namna ya utani, lakini ndani yangu ninatamani kweli basi hata kuna kaka mmoja asimame aseme ni mimi. Sasa anasema wala hakuna mtu mwenye time. Yani ukinitizama, yani nilivyo na nafasi yangu na moyo wangu ulivyo mweupe. Sasa anasema mabinti wadada wenzangu humu ofisini wanasema unapofanya kazi, pengine umefanya kazi, mnapokuwa mwanamke kwa mwanamke kuna tofauti. Yes, ugomvi, misuguano, kero za hapa na pale. Ofisini kwetu hizo zipo. Zipo kwa sababu mimi hapa ni peke yangu. Tuseme wote wanaweza kaniletea maneno. Fulani kasema hivi, fulani kasema hivi. Lakini wote wananipenda katika namna ambavyo najitoa. Sisi anasema najitoa kwelikweli. Sio kwenye kuchangia sherehe, sio kwenye kulibeba, kwenye kusupport. Kwa hiyo mabinti au wanawake wenzangu wote hapa ofisini mimi naelewana nao. Kwa hiyo kuna namna mpaka wanasema sisi basi ifikie na wewe kwako. Sisi anasema napata maumivu makali sana, lakini wote walionikuta hapa ofisini wote wameolewa. Sisi anasema watu ambao au wadada ambao tupo hapa ofisini hatujaolewa tunahesabika ni watatu, kwa sababu mmoja tayari naye yuko mbioni. Sisi anasema siku zikasogea. Nakumbuka mmoja ambao nafanya nao kazi ambaye yeye amekwishaolewa na mimi nimesimama kwenye shughuli yake. Nakumbuka siku akaniambia kitu. Akaniambia, Sese, niliposti picha yako. Nikamwambia ehe. Basi kuna huyu kaka ananisumbua sana. Ananisumbua mawasiliano yako. Na mimi nikasema ni kuulize nimpatie. Sisi anasema nikamwambia kuna shida, mpatie. Akaniambia lakini sisi nikwambie kitu. Kwa namna hali ilivyo, kwa namna ambavyo nakupenda, ulinipambania kwenye shughuli yangu. Mahusiano ni siri ya watu wawili. Kujua huyu mtu anafaa au hafai. Hata nikikwambia nini, najua uweze ukanisikiliza, lakini nakuomba huyu kaka ambaye nimempa namba yako, Sese, fanya kila uwezalo akuoe. Sisi mimi sipendi, sijui wenzangu, lakini mimi sipendi. Sisi mimi sipendi kuona uko hivyo. Wewe ni rafiki yangu, unatushauri mengi, ni mkubwa kwetu, lakini natamani kwa kweli, natamani nawe Mungu akuonekanie, yani Mungu nawe akuone. Yani huyu kaka fanya uwezavyo ili akuoe. Yani ingekuwa ni kwa ruksa yangu, siku aliyoniomba namba ningemtumia pale pale, lakini nilijikuta niko bize, safari za hapa na pale. Tena unajua masuala ya fungate, tumetoka hapa tumeenda hapa, kwa hiyo sikupata time kwa kweli. Lakini sasa ndo nimekaa nikatulia, kama na yeye pia amenikumbusha, ndo nikakumbuka. Kwa hiyo nakuomba Sese. Sisi nasema nikamwambia, unafikiri basi mimi na shida rafiki yangu? Sio kwamba hata mimi nawakataa. Tuseme labda amekuja mtu ambaye yuko serious anatamani kutangaza jambo jema na mimi niseme nimkatae. Kwa nini? Rafiki yangu, shoga yangu, hapa ilipofikia, wala sitaki mwanaume mwenye sifa nyingi, sijui mwenye sifa hizi, mwenye sifa hizi. Mimi namtafuta mwanaume, yani akitokea mwanaume kikubwa awe anapumua, yani awe ni sio mfu, yani ni mtu mzima anavuta pumzi, aje tu anioe. Yani mimi mwenyewe najiuliza sina kasoro gani?
Nina mapungufu gani? Sio kwenye vikao, sio kwenye semina, sio kwenye hizi trip ambazo nakwenda. Jamani, yaani napata tu mtu anakwambia Sesi, semina imeisha, lakini nakwambia nimepata mkaka mmoja kanipenda kweli kweli. Sesi anasema lakini nikimtizama dada anayezungumza hivyo, shoga yangu yani haingii ndani, hanifikii, wa kawaida. Sesi anasema rafiki yangu ananiambia hata mimi nashangaa. Sesi ukiangalia humu ndani, Sesi wewe ni kisu. Yaani mtu anakutizama mara mbili mbili. Yaani mimi mwanamke mwenzako nasema ningepewa macho kama ya kwako. Ningepewa vidole kama vya kwako. Lakini si kwa nini hawakuoni? Sesi anasema. Haya, tuko na rafiki anaitwa Sesi katika safari ya maisha yake. Sesi ana mengi ya kutueleza. Lakini pia tunapewa nguvu na NMB Bank. Lakini pia tuko na wasaa wa kufahamisha kuhusiana na mafuta ya kupaka, mafuta ya Samara. Lakini pia tuko na Hama na Kilasi, lakini bila kusahau vile vile tuko na Sando. Lakini pia tuko na JR Enterprises ambapo sasa hivi unaweza kupata vitu vizuri kwa bei nafuu sana kutoka pale XMC njia panda. Ndio. Zaidi na kufahamisha kuhusiana na Sesi anatueleza. Sesi anasema, Sesi anasema rafiki yangu ananieleza haya. Nakumbuka nilimwambia unahisi unapoteza muda, mimi mpe tu mawasiliano, akinicheki nitakwambia. Sesi anasema nakumbuka kweli nimetoka, unajua kuna ile unasubiri simu, ndio unasubiri message, unasema jamani, mbona sioni namba mpya, yaani mbona sitafutwi? Yes. Sasa anasema basi mimi nakumbuka nimetoka kazini, nimefika nyumbani kwangu. Sasa anasema nasubiri kweli, nafikiri majira na muda ulipofika, nakumbuka mtu alinicheck akaniambia mambo, nikamwambia poa. Akaniambia vipi namba yako na fulani, nikamwambia karibu, niambie. Akaniambia I say watu bwana tunasauliana sana. Yaani nilipewa mawasiliano yako, lakini nilikuwa niko busy busy na mishemishe, nikasema nitakutafuta nitakutafuta. Nikamwambia niambie, sijui utanikumbuka, tulikuwa kwenye shughuli, tulikutana kwenye party, tulikutana kwenye harusi, kwenye shughuli. Sijui utanikumbuka. Nikamwambia niambie, nipe maelekezo, nikumbushe, tunakutana na wengi. Sasa anasema basi huyu ndugu akaanza kuzungumza. Nikamwambia nimekukumbuka. Sasa nasema, akaniambia sasa naomba kabisa, najua uko busy kweli kweli. Najua watu kama nyinyi mnakuwa mpo busy na mishemishe ni nyingi kweli kweli. Naomba niweze kupata ratiba yako, naomba niweze kupata ratiba na wewe. Tafute pahala tuzungumze, na jambo la msingi sana la kuzungumza na wewe. Sisi anasema, nikamwambia hakuna shida. Basi mimi nitacheki ratiba yangu alafu nitakupa ratiba kesho. Sisi anasema basi niliweka mambo yangu sawa. Mtu huyu mapema sana asubuhi palipopambazuka nilimcheki. Sisi anasema hakupokea simu, nilimcheki baadaye akapokea. Nikamwambia mambo, akaniambia poa. Sasa nafikiri mchana wa leo pengine tunaweza tukapata time. Akaniambia leo? Nikamwambia ndio. Akaniambia mimi nilijua unaweza ukanipata ratiba wiki ijayo, sikujua kama ingekuwa mapema sana. Sasa mimi nitakucheki napotoka hapa saa ngapi? Sasa nasema nikamwambia mchana. Mchana wakati wa lunch, basi nafikiri itakuwa ni muda mzuri. Ndio. Sasa nasema mtu huyo akaniambia sawa. Sasa nasema kweli majira alipofika tukakutana, yani tukaonana. Sasa nasema nikasema huyu mtu naomba ndo awe sasa sahihi. Yani nimekutana naye Sisi anasema mimi sijui hata alichoniitia. Sisi anasema tumekaa hapa tunazungumza. Sisi anasema nakumbuka huyu kaka aliniambia kitu. Akaniambia siku nimekuona kwenye shughuli, ni siku ambayo mimi kiukweli nimeshindwa kabisa kutulia, ilibidi nichukue mawasiliano yako kwa fulani. Kweli kabisa nilivutiwa na wewe kweli kweli. Yaani nimevutiwa na wewe sana. Naona kabisa yule mwanamke wangu kwenye maisha yangu ni wewe. Sasa nasema kaka alijielezea hapa katika namna kuonyesha ananipenda. Sasa nasema nikamwambia natamani tupate time, unipe muda. Sasa nasema na mimi nikajifanya kweli, yani ile wanasema huluka ya kike. Yani si mkubali hapa hapa basi, lakini pamoja na kwamba kweli sasa nasema basi nikamwambia natamani nipate time alafu nitakucheki. Una mtu nini? Nikamwambia hapana. Huko single kweli, mwanamke mrembo kama wewe, uko vizuri. Sasa nasema nikamwambia unaweza ukafikiri, lakini hapana. Kila kitu kina utaratibu na niliyokuelezea ni ya kweli kabisa. Mimi sina mtu, lakini natamani tu kupata muda wa kulifikiria, kulibeba, kufikiria, kutafakari. Si unajua tena mambo haya mahusiano si mambo ya kukurupuka. Si unajua tena rafiki yangu. Nakumbuka alitabasamu. Sasa anasema akitabasamu basi najisikia raha kweli kweli kwenye moyo wangu. Natamani hata nimjibu hapa hapa nimwambie yani hata muda huu nimekubali. Sesi anasema nitoka hapa. Sisi anasema siku zikasogea kama siku tatu. Nakumbuka nikamcheki huyu kaka. Alifurahi sana nilipomwambia tunaweza tukawa pamoja na maisha mengine lazima yaendelee. Sisi anasema alifurahi kweli kweli. Akaniambia mimi siwezi kupoteza muda. Sisi anasema nikasema jamani, kweli kila jambo lina wakati wake. Kumbe wanaposema kweli kuna wakati wa Mungu, basi kweli. Yaani huyu kaka naona yuko spidi. Nikasema Mungu ameniletea. Mungu ameniletea mtu ambaye nilimpoteza. Si ndio sasa? Sasa nasema nilifurahi sana. Kaka kaniambia yani mimi natamani kupata taratibu. Sasa nasema nilimpigia baba yangu, nilimpigia mama yangu kumwelezea kwamba ni mimi, yani mimi mambo kwangu yamekuwa mazuri. Kila kitu kiko sawa. Namshukuru sana Mungu. Sasa nasema basi mipango ikafanyika ofisini, wanashangaa. Yaani kuna ile kwamba unajua sasa nasema ni muda umesogea. Yaani ukinitazama ofisini sasa ni mimi nimebaki. Wenzangu wote kwa upande wa wanawake wote wao tayari wamekwishaolewa. Sasa nasema ni mimi peke yangu. Unajua kuna namna na kila siku ama kila kitu kinavyoenda kinaenda kwa miaka inasogea. Katika shughuli za wenzangu ambazo zimefanyika katika namna kubwa sana. Sasa nasema kila mtu anasema jamani, siku ifike, shughuli ifike sisi. Yaani sijui tutakupa nini, kila mtu ameipania kweli kweli. Sisi nasema ninamshukuru sana Mungu kuona mambo yanakwenda yakibadilika. Siku nakumbuka ilifika na mimi nilikwenda kutambulishwa kwa huyu mwanaume. Nakumbuka alinipokea vizuri sana, nilifurahi. Sisi anasema na mimi kwetu ikawa hivyo pia, shughuli lazima zifanyike, na mimi sasa rasmi nipo katika maandalizi, yani hapa maandalizi ya ndoa, yani mimi ninaolewa. Sesi anasema haya, anatueleza rafiki anaitwa Sesi. Sesi anasema kweli kila kitu kina wakati wake.
Navyoona mambo yanajipa, mambo yanaenda. Nasema kweli kuna wakati niliusubiri na umefika. Yaani wakati ule ambao nimeusubiri kwa hamu na umefika. Sisi anasema mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu niliomba Mungu anipatie mume, anipatie mtu sahihi, na huyo mtu amekuja katika namna ya usahihi kwelikweli. Yaani haachi pointi. Yaani kila kitu ananiambia hapana, sisi usio na haraka, mbona una spidi? Kila kitu kiende kama kilivyopangwa, kama namna ambavyo wazazi wanataka. Sisi anasema baba yangu alitoa mtiririko wa mavitu vitu makolokolo. Nikamwambia mpenzi wangu, jamani, sio lazima utoe vyote. Akaniambia tulia, kila kitu ambacho kimeandikwa nikipeleke ukweni, nitakipeleka. Yaani wewe usijali. Sisi anasema nikamwambia nahisi kama tunachelewa. Sikiliza, mimi nitakupa pesa. Nakupa pesa, nitakupa pesa, alafu utajifanya wewe ndio unapeleka, ama au si ndo ndugu zako, si utaratibu mlioweka kupeleka hivyo vitu. Naona vitu vingi sana. Sesi anasema huyo mwanaume akaniambia, ina maana unataka kuniambia utanipa mimi mahari? Sasa maana yangu mimi ya kukuoa inakuwaje? Utaenda kunipanda kichwani bwana. Sasa anasema nikamwambia hapana, hapana, wewe ni mwanaume ambaye nakupenda. Na kufanya hiki kitu sio kwamba mimi ninafanya kwa sababu labda nataka nikukalie kichwani, hapana. Najua siwezi kukuachia kila kitu. Tunaenda kuwa mke na mume. Unakwenda kuwa baba na kwenda kuwa mama. Mwanamke bora pia kwenye familia, kwenye nyumba, sio namwache mume wako kila kitu nalemewa. Mungu akitubariki watoto, ina maana atakuachia kila kitu wewe, ada, sijui uniform, sijui mahitaji shuleni, kila kitu. Mimi pesa yangu itakuwa nafanya nini? Hapana baby, lazima nianze kukuonyesha sasa hivi. Najua una mambo mengi. Kuandaa shughuli sio jambo dogo. Acha nifanye hili jambo kwa sababu hujaniomba. Na ni kwa sababu ni siri ya watu wawili, mimi na wewe. Hakuna mtu wa tatu. Kwani utaenda kuambia nyumbani kwenu nimekupa mahari? Hapana. Kwa hiyo naomba nifanye hivi kwa sababu ukae tena utafute ulichoambiwa, maandalizi yaanze, yaendelee. Tunaweza tukajikuta tuna miezi 6 tunajipanga tu. Na mimi nataka jambo hili liishe, tufanye na mambo mengine. Sisi anasema uwezamini nichukua kiasi cha pesa ambacho mume wangu mtarajiwa, mpenzi wangu alichotajiwa nyumbani kwetu ili apeleke. Sisi anasema mimi nilimpatia kiasi chote cha pesa. Nikamwambia vyote ambavyo vya kununua utanunua, vya kupeleka cash utapeleka cash, pesa hizo hapo. Sesi anasema isikie tu taratibu na kueleza kuhusu maisha ya Sesi. Kuna vingi ambavyo naamini utajifunza. Haya, tuko na rafiki anaitwa Sesi katika simulizi na mkasa wa maisha yake. Na mimi unafuatilia ukiwa umetulia kabisa, na mimi nimekuahidi tangu mwanzo ni simulizi nzuri sana na itaka utulivu, na mimi natamani unifuatilie taratibu ili uweze kuyajua rafiki yetu Sesi anayotueleza. Kwanza kabisa, naamini hapo ulipo utakuwa na shauku kubwa kwanza ya kupata TV nzuri, lakini vile vile ya kupata huduma nzuri na kujua kijumbe siku ya kesho nitakuwepo wapi kesho katika matembezi yangu. Basi kesho natamani kukuona hapa JR Enterprises. Kesho nitakuwepo hapo KCMC njia panda. Sasa basi natamani unisikize kwa makini ili usichanganye vituo vya kushukia. Hakikisha kabisa unapanda kama ni bajaji, wewe shukia KCMC njia panda. Ukishuka KCMC njia panda pale, basi nitapata nafasi ya kuzungumza nawe ambaye utapata nafasi ya kufika kesho kwa chochote kile ambacho utapendezwa kukinunua kwa kesho, basi mimi nitakuwepo pale, nitatamani kukuona. Kabisa kabisa, nikupe tu hiyo habari. Tunasema habari njema. Sasa kinachokuleta pale ni nini? Naamini ulikuwa unatafuta sabufa.
nzuri kwa bei rahisi sana. Yaani kuanzia shilingi 45,000 unapata sabufa. Na mimi unajua kusikia bei hiyo kwingine kote zaidi ya kwao JR Enterprises. Lakini ulishia kusikia ukinunua TV unapewa stendi ya ukutani bure. Yaani TV yako kesho ukija pale, mimi nitakupa stendi bure, nitakukabidhi mimi Kijumbe, lakini nitakukabidhi pia na TV guard bure kabisa kwa ajili ya kwenda kuweka TV yako ukutani. Vyote hivi hujisikia pengine zaidi ya JR njia panda KCMC. Zingatia kituo. Ukasema Kijumbe nimeenda JR lakini mbona sijapewa hivi vitu, ndio sijakukuta. Pengine wewe ukwenda pale KCMC njia panda. Basi shukia ama fika KCMC njia panda, utahitaji pasi, chochote ambacho umeitamani kesho kununua, pengine majiko ya gas, pengine ni blender, chochote kile, pengine ni majagi ya kuchemshia maji, pengine ni extension cable, chochote ambacho utapata nafasi ya kufika pale kukinunua, basi utanipata, utanikuta pale. Nitafurahi sana kukuona rafiki, lakini nitakupatia pia namba za simu. Lakini vile vile kuna makabati ya kutosha pale, makabati ya vyombo, makabati ya nguo, makabati makubwa ambayo yatakushangaza, na pengine ulikuwa unatamani kabati la kuweka kila kitu, weke sehemu ya kuweka viatu, sehemu ya kuweka kwa wale kina dada vipodozi, sehemu ya kuweka sijui pochi, sehemu ya kuweka nguo zako za ofisini, sehemu ya kuweka nguo zako za biashara, ni sehemu ambayo kabati na sehemu za kutosha kabisa. Lakini vile vile JR pale KCMC njia panda wana magodoro saizi zote, magodoro ambayo unapata kuanzia shilingi 90,000, lakini pia wanakufikishia popote ulipo. Lakini ukinunua godoro wanakupatia mto wa kulalia bure kabisa. Huduma hii nafikiri hujasikia pengine kokote zaidi ya JR KCMC njia panda. Na namba za simu sasa, naomba nikupatie namba za simu ili uweze kuwapigia sasa hivi, uweze kusave namba yao pia na watumie ujumbe wa save ya kwako. Namba ya simu ni 0621 61 8358. Save namba yao ya simu na ndo kesho utapiga simu, halo JR nafika hapo. Zingatia kituo, kwa sababu usipozingatia unaweza ukachanganya ukaendea kwingine ukakuta haupati huduma ambayo nimekwambia hapa. JR wanapatikana KCMC njia panda. Yes, KCMC njia panda. 0621 61 8358 au 0670 36 8235. Wapigie kwa 0670 36 8235. Lakini ukiona namba hii iko busy, basi upige kwa namba yao nyingine ya 0621 61 8358. Hakikisha kesho unafika. Chochote kile ambacho unaweza kukinunua pale, pengine extension cable, pengine ni pasi, pengine ni sabufa ili uwe unasikiza simulizi. Bwana, mambo ni mazuri. Wewe fika tu pale, usiogope. Pesa yako unafika nayo, pengine Kijumbe nitasema umepungukiwa na pesa kidogo, nitakuongezea pale. Pengine umefika unataka kununua sabufa la kusikiza simulizi. Umefika pale na hela kipungufu, umefika na 40, naweza kuongeza shilingi 5,000. Fika basi, mimi nitafurahi kukuona ili upate na wewe sabufa yako ya kusikilizia simulizi. Kumbuka KCMC njia panda. Sawa eh? Ndio rafiki yetu Sesi anatuambia. Sesi anasema, Sesi anatueleza haya. Sesi anasema, mimi nakumbuka nimepata nafasi ya kumwambia huyu mpenzi wangu kila kitu mimi nitakifanya, lani pale ambapo yamekwama. Sesi anasema nilichukua pesa ndio nikampatia huyu mwanaume. Alifurahi sana, akaniambia upendo huu mara ya kwanza nauona kwako, yaani ninafurahi sana, Mungu amenipa mke bora, mke mwema. Nikamwambia nafurahi kusikia hivyo. Sasa anasema nakumbuka mwanamume aliweza kufuata taratibu zote, na nyumbani nakumbuka wazazi walinieleza na nikawapa utaratibu, wageni watafika huko kwa ajili ya taratibu. Nafikiri taratibu zetu wa Afrika, taratibu zetu wa Tanzania tunazijua. Kwa mabinti pale ambapo wanapaswa wanapoolewa, basi familia upande wa kiumeni basi watakwenda kule kwa taratibu zile ambazo zinafikiri zinafahamika. Sisi anasema zikakamilika, na sasa tarehe husika ikapangwa tayari kwa ajili ya mambo ya harusi.
Sesi anasema natamani nisikilize katika mengi ambayo amenikuta kwenye maisha yangu. Sesi anasema mimi nakumbuka familia yangu, yani wafanyakazi wenzangu, sehemu ambayo nafanya kazi, shughuli yangu wamesubiri kwa hamu kwelikweli. Sesi anasema nilisema na wazazi, lakini pia nilisema na mama zangu wadogo. Nakumbuka wao walinilea, nikamwambia jambo la baraka hili. Sesi anasema basi kwa upekee na ukubwa na wingi wa watu na namna watu ambavyo wamejipanga, niliwaomba sana wazazi, shughuli yangu tufanyie huku Dar es Salaam. Sisi anasema basi baba alizungumza, nikamwambia kama kuna wapendwa, kuna watu ambao tunaweza kuwasafirisha basi hakuna shida, lakini shughuli ifanyike Dar es Salaam. Sisi anasema babangu aliridhia, wazazi waliridhia, basi mama zangu wadogo pia wale niliwasafirisha. Sisi anasema send off yangu ilifanyika, tena ilifanyika kubwa sana. Sisi anasema watu walijitoa kweli kweli, shughuli ilikuwa kubwa kubwa kwa namna ambavyo mimi najitoa kwenye za watu. Sesi anaolewa, Sesilia anaolewa. Jambo hili ofisini lili wa surprise, yani liliwapa katika namna watu walilipenda. Yani unajua kule kwamba na jamani, bora basi Mungu amemuonekania, jamani jamani, unajua hiyo eh. Yes. Sisi anasema basi mimi nakumbuka shughuli ilifanyika kubwa, send off ikapita, tunamshukuru Mungu. Sisi anasema siku ya harusi, sisi anasema maandalizi yamepamba moto. Sisi anasema mimi niko saloni, mume wangu mtarajiwa naye yuko huko saloni. Sisi anasema nakumbuka sana siku hii, vitu vimeandaliwa, vilivyoandaliwa vimeandaliwa. Sisi anasema tunaelekea kanisani. Sasa unajua kutoka saluni, yani mimi kutoka napotoka, mimi na yeye pia lazima tukutane hapa kanisani, ndio tuweze kuingia ndani ili ndoa ifungwe. Sisi anasema mimi nimewahi kufika. Sasa kwa sababu nimewahi kufika, nawasiliana na mpenzi wangu na mume wangu mtarajiwa, na ananiambia wanafika saluni ya kiume kidogo wao walichelewa, kuna changamoto ilitokea, kwa hiyo wanakaribia, wanafika. Sisi anasema nikawa namwambia basi jitahidi uwahi, tusiwakwaze watu, tusiwakwaze watumishi kwa muda ambao tumeambiwa, mimi nishafika. Sasa anasema mume wangu mtarajiwa akaniambia sawa, mpenzi wangu ndio ushaingia kwenye gari, ndio nakuja, ndio nakuja, ndio. Sisi anasema nakumbuka nipo hapa nasubiri mume wangu mtarajiwa. Sisi anasema kweli mume wangu akafika hapa, basi mimi nimefurahi kweli kweli. Gari imeingia hapa, namuona mume wangu huo, gari yake imefika tayari kwa ajili ya sisi tuingie sasa ibadani, tuingie kanisani ili jambo la baraka lifanyike, jambo la ndoa. Sisi anasema wakati mimi nimeshuka, mume wangu naye akashuka. Sisi anasema mume wangu nikaona anafungua kifungo cha koti, yani suti. Sasa huyu mdhamini huyu aliyemsimamia akamwambia mbona unafungua? Sisi anasema mume wangu akavua viatu. Sisi anasema akapanda kwenye gari, yani akapanda juu. Sitaki ndoa. Sisi anasema unajua nilikuwa naona kama ninaota, kama ni igizo. Sasa mtu ambaye nimesimama naye akanishika, akaniambia sisi tulia, tulia. Nikasema hapana, nini kimempata mume wangu? Nini kimempata? Sisi anasema mwanaume kapanda kwenye boneti hapa kwenye gari, akatoa kiatu, akatoa suruali. Sasa watu wanashangaa, sasa ndo ule mdhamini wake. Sisi anasema hapana, hapana, usifanye hivyo, nini kimetokea? Sisi anasema nakumbuka sana. Sisi anasema nakumbuka sana watu waliokuwepo hapa nje, baadhi wanafanya kumshika mume wangu mtarajiwa, ni kama amechanganyikiwa.
Hakuna anayemshika kamweza. Vurugu. Sasa anasema mume wangu huyu anapiga kelele, sitaki kuoa, sitaki ndoa, nawashwa, mwili wangu unawashwa, mwili wangu unawashwa. Akachomoka na kimbia barabarani. Sesi anasema nililia sana, nipo hapa nimeshikwa mikono, lakini kila kitu naona kama dunia imesimama, naona kama sina mtu wa kunitazama. Sesi anasema Oh, nikitazama timu yangu imekimbia kweli kweli. Sesi anatamani kutuambia nini? Natamani sasa wewe ambaye unafuatilia Maisha Halisi utapata nafasi ya kumuona Sesi kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Tuanzie hapo. Najua una shauku kubwa ya kumuona Sesi, ndio, lakini ukiingia pale Instagram utapata nafasi ya kumuona Sesi kuandika tu Kijumbe Brand. Ndio. Ingia sasa upesi Instagram ukiwa na simu yako hapo ulipo. Yes, andika neno Kijumbe Brand, utanifollow hapo na utapata nafasi ya kumuona Sesi. Ndio, hakikisha ukishapata nafasi hiyo basi utaweka maoni yako. Jumatatu tupate nafasi ya kusogea mbele zaidi kuweza kujua Sesi anatueleza yapi. Kumbuka, yani maisha halisi na mengi tunasikiza kupitia marafiki na ndugu zetu ambao wanatufikishia hapa kupitia Wasaa Maisha Halisi kupitia pa Radio Kila FM. Ndio, natamani sana wewe ambaye una shauku ya kumuona Sesi lakini pia unatamani kumuona, basi ingia hapo Instagram. Tayari nimeshaiweka picha hapa sasa hivi. Yes, kwa ukiingia tu utaandika neno Kijumbe Brand, utanifollow hapa. Andika neno Kijumbe Brand kwa weekend hii. Kwa umetulia basi utapata nafasi ya kumuona Sesi na utaweza kuweka maoni yako. Kumbuka wewe ambaye unatamani kufuatilia simulizi ya Sesi tangu sehemu ya kwanza lakini hujaifuatilia, ukiwa umetulia weekend hii, ukiwa umetulia nyumbani, basi unatamani kuirudia, kuifuatilia, kuisikiliza, basi utaingia pale YouTube, utaandika tu neno Kijumbe Brand TV, utafuatilia simulizi ya Sesi. Lakini kama itakuchanganya basi unaweza ukatumiwa link kwa WhatsApp, namba ya simulizi. Namba yetu ya WhatsApp ya simulizi ni 0672 63 12 83. Zingatia kusave namba hii simulizi, alafu tumie message, nitumie link, nitakutumia link itakayokuwezesha kusikiliza simulizi ya Sesi. Kama ulikuta hapa mwishoni mwishoni ama katikati, basi utaifuatilia mwanzo kabisa. Namba yetu ya simulizi ni 0672 63 12 83. Save simulizi, hakikisha unaisave ili isikuchanganye na isikupotee. Alafu baada hapo utatuma ujumbe kwa WhatsApp, tuma link, utatumiwa link na itakupeleka kusikiliza simulizi ya Sesi tangu sehemu ya kwanza. Nikutakia usiku mwema. Jumatatu tukutane kuweza kujua Sesi nini kinaendelea hapa kanisani kwa huyu mume wake mtarajiwa kuchanganyikiwa. Pengine kuna jambo litafanyika hapa la kusawazisha na jambo lifanyike na ndoa ifungwe, ama nini kitaendelea. Tukutane Jumatatu. Nikutakia usiku mwema, Mungu akutunze.